Naam, ndugu mtazamaji wa channel yetu ya Bukolit Media, mbele yangu hapa yuko mgombea uwenyekiti wa serikali za mtaa katika mtaa huu wa Mbezi Center, si ndio mheshimiwa? Ni Mbezi Luis. Naam, kama ulivyoona shamla shamla wanachama ndelemo na vifijo kuja kumpokea, kuja kumchukulia fomu kama ilivyo ada utamaduni wa Watanzania zinapofika kipindi cha kampeni, basi shamla shamla zinaonekana kwenye vyama vyote. Kama ulivyoona pale barabarani shamla shamla, bodaboda, wanawake wanatembea kwa mguu. Hii ni safi sana. Mheshimiwa, habari yako bwana?
Nzuri bana.
Ndio. Unaweza kuambia majina yako watazamaji wa Bukolit Media?
Kwa majina yangu mimi naitwa Bawaziri Hassani Tandala. Ndio mgombea wa nafasi ya wenyekiti wa serikali ya mtaa huu wa Mbezi Luis almaarufu Mbezi Center. Kama labda kidogo tu hapo nisahishe ni kwamba wametusindikiza sisi, mimi mwenyekiti, mgombea wenyekiti pamoja na wagombea wa kamati, lakini msafara huu umetusindikiza sisi kuja kuchukua fomu. Sio kwamba wamekuja kutuchukulia fomu, fomu tumekuja kuchukua wenyewe, lakini wao wametusindikiza kuhakikisha kuona kwamba viongozi wao leo wamechukua fomu za kugombea nafasi hizi za serikali ya mtaa, na uchaguzi utafanyika mwezi Novemba tarehe 27 panapo majaliwa. Basi ni imani yangu kwanza kwa wingi huu ni dalili tosha kwamba kuonyesha kwamba wanakiunga Chama cha Mapinduzi mkono, na ni dalili tosha kuona kwamba Chama cha Mapinduzi kinakubalika na tunakwenda kupata ushindi wa kuhakikisha nafasi zote tunazichukua Chama cha Mapinduzi. CCM oyee. Asante sana mtangazaji.
Asante ndugu mheshimiwa mgombea mwenyekiti, na tumeona shamla shamla watu mkusindikiza kama ulivyosema wamekusindikiza, lakini kuna sintofahamu, wengine wanasema katika kabla huja kuchukua fomu walikuwa wanaona kama vile kuchelewa, kwamba ukichelewa kuja kuchukua fomu kuna tatizo linatokea, hasa upande wa pili wa Chama cha Demokrasia. Tumeona walikuwa wakilalamika kwamba kuna uwezekano wakanyimwa fomu. Lakini kwako huyu alizungumziaje hilo swala kwa wapinzani wako hasa wanaopambana nao katika mtaa huu wa Mbezi Luis?
Kwanza hiyo ndugu mtangazaji, inathibitisha kwamba serikali inafanya kazi vizuri, kwa sababu kama ulisikia wanalalamika, sasa sisi Chama cha Mapinduzi hatukuanza kuchukua fomu siku ya kwanza, na sisi tumeona tuvutevute muda, manake ili kuondoa haya malalamiko kwanza kwamba labda wananyimwa. Kama kunyimwa basi tungenyimwa na sisi ambao tumechelewa, lakini tuko ndani ya ratiba. Tulikuwa na vikao vyetu vya ndani ambavyo ndivyo vimesababisha pengine tukaja kuchukua leo hii. Kama michakato ya ndani ingeenda mapema, pengine tungeshachukua mapema, lakini michakato yenyewe nayo ilikuwa imechelewa kulingana na ratiba. Basi nadhani na Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio aliyepanga kwamba leo ndio iwe siku ya Chama cha Mapinduzi kuchukua fomu zetu.
Asante ndugu. Hebu waambie watu wa Mbezi Luis. Ndo media iko mbele yako hapo, unawaambia nini watu wa Mbezi Luis? Na umeshachukua fomu iko mkononi hapo.
Wakazi wa Mbezi Luis, naomba kuwaambia ujumbe mmoja tu kwamba kichagueni Chama cha Mapinduzi. Ni chama ambacho kimesimama imara. Kwanza ukiangalia mchakato wetu wa kutupata sisi kama viongozi ni mchakato kwa kweli. Sehemu kubwa ya wananchi au wakazi wa Mbezi wameshiriki, kwa sababu ukiangalia sisi Mbezi wanachama waliokuwa Mbezi ni kama 3,500, na waliojiandikisha kwenye daftari la kudumu la kupiga kura la daftari kwa ajili ya kupiga kura karibu idadi yao inafanana na wanachama hao. Kwa hiyo sasa inatosha salamu kwamba sisi Chama cha Mapinduzi tuko wengi kiasi cha kutosha, lakini waombe sana, wingi huu sio kwamba unatosha kwamba ndio tumeshinda, hapana. Niwaombe wajitokeze kwa ajili ya kuchagua Chama cha Mapinduzi kama ambavyo wamejiandikisha kwenye daftari, basi wajitokeze, asibaki mtu, ili kuhakikisha kwamba wanachagua viongozi wenu. Na sisi viongozi wenu tunawaahidi kuwafanyizia kazi za kimaendeleo. Tutafanya kazi zetu vizuri bila ubaguzi wa aliyetuchagua hata asiyetuchagua. Sisi kazi yetu ni kuwafanyizia kazi, si kingine, ni hicho tu. Tunaomba watuchague ili tufanye kazi zao.
Asante. Nikutakie majukumu mema na mapambano mema katika kugombea kwako mwenyekiti wa serikali za mtaa. Asante sana.
Haya.
Haya.
Asante sana mtangazaji, nafikiri eneza taarifa zetu vizuri ili watu waweze kutusikia, waweze kutuelewa na waweze kutuamini na waweze kuchagua. CCM oye!
Naam, umemwona mgombea uwenyekiti huyo anameongea kwa bashasha kweli kweli na anaonyesha kabisa ana tabasamu la ushindi katika uso wake. Naam, ndugu mtazamaji wa Bukolit Media, mwanzo wa kipindi hichi sio mwisho wa kipindi kingine. Tunakuja muda si punde kukupa habari za mitaa mingine. Huu ni mtaa wa Mbezi Luis ambao uko Mbezi kabisa karibu na stendi ya Magufuli hapa mbele kidogo nje ya panda kwenda Goba. Kama ulivyoona mshamsha hiyo wana bodaboda na wakina mama wakitembea kwa mguu.
Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata.